Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Utakometisha kinoma noma.
This is the moment I've been dreaming.
Msanii Bin Justin bwana karibu ya leo huko mjini Instagram. Kuna maneno ambayo ameyaposti kwenye Insta story yake yameleta utata kidogo. Kuna baadhi ya watu wanazengwa wanajiuliza kwamba hayo maneno yameenda kwa nani, maana ni kama fumbo hivi, afu kuna mtu kama amemtumia hivi hicho kijembe, maana amerusha jiwe gizani, hatujui litamkuta nani na hatujui linaenda kwa nani. Nitakusomea maneno hayo ambayo aliandika msanii Bin Justin muda si mrefu. Kwa hiyo ningeomba uyasikilize kwa makini afu uniambie hayo maneno yameenda kwa nani na amemtumia nani. Hayo maneno ya Bin Justin bwana yameleta mkanganyiko kwa mashabiki na watu wengi wanajiuliza kwamba hayo maneno yameenda kwa nani. Mimi nategemea kwamba wewe unanisikiliza utajua hayo maneno yameenda kwa nani na hicho kijembe kimeenda kwa nani, maana ni kama vile vile amerusha jiwe gizani. Sasa hatujui linaenda kwa nani jamani. Ngoja nikusomee ameandika kitu gani. Ameandika maneno yafuatayo na kusomea kama lilivyoandikwa. Acha dharau, itakukwamisha zaidi kwenye mambo yako. Jitahidi kuishi na watu vizuri. Mwanazengo mwenzangu, wewe unahisi ni nani ambaye anadharau? Twende kazi. Akaandika tena, namba 1, ongea nao. Namba 2, wape salamu. Namba 3, usijikute mwamba mbele yao. Namba 4 akasema jishushe. Jamani, huyu aliandikiwa hivi limemkuta. Akaendelea tena, ukitimiza hayo utajionea mwenyewe. Alafu akamalizia na hashtag na kushauri tu. Alafu chini hapo akaandika Bin Justin. Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo unanisikiliza, unahisi hayo maneno yameenda kwa nani? Hem, toa comment hapo katika sehemu comment section. Jina langu ni Kaka Jambazi TV, mwandishi ni Thomas Mjeda. Ningekuomba utoe comment hapo ili tuone amemwandikia nani na mimi mtangazaji nipate kujua. Na pia usisahau kutufollow katika page yetu ya Instagram iitwayo Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Sina la ziada, ningekuomba utoe comment yako hapa kwenye sehemu ya comment section tuone amemwandikia nani. Bye.